Watoto wametoroka na yupo hapa hapa. Angalia geti limeachwa wazi.
Wametoroka?
Naona kiza, mapenzi jama yananimaliza.
Anasema qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara.
Paka atakula panya, mbwa atakula nyama. Bora kuwa single kuliko mahusiano. Baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, amuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa so kosa, mmeshakunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama.
Baba, hivi kweli mimi ni mwanao? Wewe ni babangu kweli? Nauliza, wewe ni babangu kweli?
Nasikia ninachokwambia. Kula. Kula.
Unatoka wapi? Unatoka wapi? Eh? Unatoka wapi? Eh? Nini? Unapelekaga wapi chakula? Unapelekaga wapi chakula?
Nampelekeaga Bayoyo.
Wewe una udugu na Bayoyo? Una udugu na Bayoyo? Sikiliza. Bayoyo ni ndugu yangu mimi. Sawa? Mimi ndio mwenye uchungu na Bayoyo na sio wewe. Umenielewa? Pia nikwambie, kuanzia leo hakuna kutoa ndani kitu kupeleka sehemu yoyote. Una udugu na Bayoyo?
Wewe una udugu na Bayoyo? Marufuku.
Mama, wakati unanifokea nilifikiria labda nimetenda kosa kubwa sana, lakini kosa lenyewe ni kwamba mtu anatoka nje, tumeelewa, ni jambo ambalo tangia enzi hizo bosi yupo.
Wewe kaa kimya, kaa kimya. Wewe unaongea kama nani hapa?
Naongea kama mlinzi mama, tumeelewa, lakini hii ni kanuni ambayo ipo kila siku mundani.
Kanuni ya nani? Kaa kimya. Huu ni utawala mpya. Sikiza nikwambie wewe. Kuanzia leo mimi ndo najua nani anaingia, nani anatoka. Sawa? Umenielewa?
Mama. Mama.
Na imani hii maana kwamba changamoto imekuja kwa nini? Kwa mzazi kutaka kukaa naye chini mtoto wake kumfundisha angalie kwa hiyo bado mdogo. Lakini kama utamfundisha maadili mazuri, bi maana kwamba hata wewe atakapokuona atakuheshimu. Atajua bibi yangu pale kachoka, baba kachoka, kwani kampokee mzigo. Hayo ndio maadili yanatakiwa. Kwa nafikiri bibi yangu, mimi nashukuru sana.
Sasa mimi kikubwa sina, lakini hiki changu kidogo, lakini hiki sadaka yangu hii kidogo hii itakusaidia.
Sana, asante sana. Vijana, mimi nakuacheni.
Haya, mwambieni asante basi.
Asante ustazi.
Haya haya. Mngetakiwa muishi vizuri na bibi, ama msikilize bibi. Sawa eh?
Watakuwa watoto wazuri.
Haya.
Haya, asante.
Hivi bibi, kwani huyo mlinzi wa geti unamlipaga hela?
Sasa atafanya kazi bure jamani. Namlipa ndio, kwani vipi?
Sasa mbona anasinzia getini mpaka sisi tumepita?
Ni kweli. Unajua hili zembe sana hili. Sasa subiri, nitaleta mlinzi mwingine. Yeye atakuwa geti dogo, alafu huyu atakaye kuja atakuwa geti kubwa. Alafu na mshahara nitampunguzia.
Za saizi mme wangu.
Salama mke wangu.
Za kushinda.
Tuko salama mke wangu.
Mbona huyo analia?
Yaani mke wangu, yaani walimu wa siku hizi, yaani hata mtoto paka saa hizi tebo ya pili hawezi kuimba.
Mme wangu, nilikwambia huyu hataki kusoma. Yaani unaambia imba tebo ya pili unalia. Kweli?
Sikiliza mke wangu, nisikilize. Yaani kuanzia leo sitaki tena aende tuition.
Eh?
Kuanzia leo sitaki tena aende tuition.
Masuala ya tuition hamna. Tuition lazima aende. Sasa kwa nini asiende?
Sasa tunatoa pesa alafu dakika 90 inakuwa hivi. Hizo pesa bora sitununue debe 7 za mahindi. Napoteza.
Basi mimi nilikuwa naomba angalau amalizie hii ada nilolipia. Alafu akishamaliza ada hataenda tena tuition. Kama utamfundisha ni sawa. Alafu na mimi nikipata muda nitakuwa namfundisha.
Basi sawa mke wangu. Unajua ukishazungumzaga wewe, yani najisikiaga raha sana mke wangu. Unajua mke wangu nakupenda mno.
Nakupenda pia mme wangu.
I love you.
I love you too mme wangu.
Oh.
Kumbe kanipaka mafuta kwa chupa. Inauma, inauma, inauma. Aloniumiza. Inauma, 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 inanimaliza, inauma, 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 inachoma, inachoma.
Jamani, hiki mnachokitenda hapa sio sawa. Ni kweli sisi hapa ni wanafamilia, ni ndugu, lakini mkumbuke hao mnaowafanyia hao ndio wenyeji wa hapa na wanajua kila kitu kinachoendelea hapa. Hayo mnayofanya kwa kweli sio sawa kabisa.
Wewe sawa ni nini? Sawa ni nini? Wewe kaa kimya. Naomba ukae kimya kwenye hili. Huyu ambaye namuongelea hapa ni ndugu yangu. Nimemlea mwenyewe mimi mwenyewe. Najua uchungu wake. Kwa hiyo wewe hama mtu mwingine hatakiwi kuingilia. Umenielewa?
Ni sawa mama, hata kama umemlea, lakini kumbuka sisi tumetokea wapi.
Wapi? Tumetoka wapi? Tumetoka wapi? Wapi tulipotoka sisi? Wapi tumetoka?
Sawa, sijakataa umemlea, lakini sasa mama, kumbuka sisi hapa ni wageni tu. Kumbuka tumetoka zetu kijijini. Hayo mambo mnayojichukulia sheria mkononi, sijui mnawafokea hawa, hiyo sio vizuri.
Wewe kaa kimya.
Sawa mama, lakini mimi nilikuwa natoa ushauri tu. Kama nimekosea naomba unisamehe. Ila mama, tafadhali kumbuka tulipotokea ni wapi.
Usilete hata walinzi wawili, leta mwingine aliyokuwa na akili aweze kufanya kazi vizuri.
Bibi, huu mlinzi tuachie sisi. Yesa analala kama poyoyo. Bibi, huyu tuachie sisi.
Tutamfundisha adabu.
Muulize yule mlinzi wa baba kule. Tulimfundisha adabu mpaka akaondoka mwenyewe.
Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuwavyo, ndivyo.
Tangojea bado huyu, tutamfundisha adabu mpaka utamtoa mwenyewe.
Obrigado. Nawapenda sana wajukuu zangu, mnanifanyia kazi. Wewe ujihadhari, la sivyo kazi itakushinda. Hao ndio mabosi wako kama hujui.
Mume wangu mimi na njaa.
Ah, sikiliza mke wangu. Leo na surprise.
Ehe, ya nini?
Leo nimekupikia miogo.
Ha?
Miogo?
Ah, mimi sitaki miogo bwana. Miogo miogo. Miogo mimi sitaki.
Utaki? Sasa sikiliza. Leo nimekupikia ugali na dagaa wa Mwanza.
Eh? Kama dagaa nitakula na ninavyolipenda sasa. Ha.
Si nimewalosti?
Vipi Natasha? Umeshakula? Basi sawa. Afu mume wangu, mbona humu ndani sielewi kuna harufu fulani naisikia?
Mke wangu, hujui nini chochoo kimeshajaa? Kila mtu akioga pale lazima harufu mbaya inatoka.
Mbaya zaidi choo kiko nyuma ya dirisha hapa. Lazima harufu mbaya inatoka. Na kingine mke wangu, sasa umesahau nini? Ila sikia mke wangu, hebu fata barafu pale. Natamani leo tunywe maji baridi.
Sawa. Lakini bana, fanya utafute kodi tuondoke, maana hii harufu.
Mke wangu kwa kudeka wewe, utaniua mimi jamani. Yaani haya mambo yote niliyokufanyia, sitaki umwambie mama yako, na ukimwambia, yaani ukimwambia usisahau nitakuua.
Nalia, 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 nani atanisaidia? Nalia, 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 nani atanisaidia? Nalia, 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 oh, nalia, oh, nalia, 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 oh, nalia, oh, oh, oh.
Afande, pole sana. Nilitaka kuja kukusaidia
Sawa, moja ya changamoto za kazi.
ila niliogopa. Lakini sio kwa lile radi, maana lile radi lile linatisha. Na nikifanya watu wote kimya. Si umeona hapa amekuja kimya, hamna mtu ataliongea. Yule dada mpole tu ndio kidogo anakabusara. Ila nilitaka nije kukusaidia. Maana sasa hivi kazi yako naona ipo mashakani. Maana leo nikusaidie kulinda geti. Maana kazi huna tena hapo, kazi kwa huna tena. Maana ipo kwenye mashaka.
Kitunguu, naomba ukaendelee na mishemishe zako. Nimeongea mara mwisho, naomba ukaendelee na mishemishe zako.
Alafu ukifanya kibonyeza hapo inafanya ta.
Usilete masiara, sawa?
Hatutaki kelele ya design yoyote. Sisi tunachotaka huyo mdada mwenye marasta, si vinginevyo. Ndiyo wewe marasta, tuondoke. Ukitaka uwe salama, nisikilize mimi. Ukinipinga nakupasua.
Shei kuiona sura? Shei kuiona? Unapinga?
Tuesday wewe.
Oh na na na, oh na na na, na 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 na. Yeah. Isbuguza. Bora kuwa na paka kuliko kuwa na mbwa. Paka atakula panya, mbwa atakula nyama. Bora kuwa single kuliko mahusiano. Yakianza huwa vairo, ila ukitendwa utaomba po. Haya maumivu nayopata, moyo wangu nahisi kuwaka, mwili wangu unadhoofika, kichwa changu mpaka kina data. Aliyeanzisha haya mapenzi kwa nini nani anisaidie kurudia misizani? Nimeamini msemo wa punda hana shukurani, yamenifika kwa.